Hello guys, it's Martin Dean Kenya once again. Nilimpromise tawaletea vitu mzuri mzuri zenye ukiangalia unafurahia. So the same same guy mwenye niliwahi kuwa na interview na yeye nimemletea leo. So make sure kama huja subscribe, subscribe please. More ziko kwa njia zinakuja. So leo nimekuja kwa nani?
Kalausi, Kaka Luis comedian.
Ongea kama Jaluo, comedian.
Bwana Kalausi, this is Kalausi, Kaka Luis comedian, a humble guy from Lower Europe, yani Kisumu County.
Lower Europe. Yes. So leo mnakumbuka ile interview kuna vile alikuwa ameniambia the parents walienda kidogo wakakrosiana kidogo. So nataka tupigie hiyo atuambie reasons and something to add on atatuambia. So bro, uliniambia kwa hiyo show that my parents wali crash wakaenda na hivi hivi.
Yeah, they divorced.
So nikasikia vibaya sana, lakini nikasikia vibaya sana vile uliniambia you lost your parents, I mean, na ukani promise you will tell me more about the what went wrong.
Yeah. Yeah.
So in short, unaweza tuambia what went wrong during that time?
Okay, what led to this? Eh?
Yeah.
Ni mimi. Mi nilizaliwa nje ya ndoa. My mom alinizaa akiwa shule and kunizaa akiwa shule hii ilifanya nini? I drop out from school. Shule yake ikakwama hapo hivyo. Ikabidi sasa the only thing that she saw ni kuoleka. Naona after kunizaa. But the guy who she was married to ni ule ni mwingine roho mbaya, yani roho chafu. Eh? Huyu msee nini, he never liked me at all. Hakuwa ananipenda kwa sababu mi nimezaliwa, I was a bastard. Bastard means fatherless child. Yeah. So actually kwa nasema mi sipendi huyu kijana. Alijaribu vitu mingi sana, alijaribu vitu mingi kama kuniua, kunirusha kwa sewage, even poisoning me na food, but nasema tu ni Mungu ndio ameniokoa bana. Because hiyo time alikuwa anapanga kuniua, I was told that kuna mzee fulani ambaye aliona chenye anataka kufanya, but mzee mwenyewe naye alikuwa anadhani ati hiyo ni mchezo venye baba anaweza cheza na mtoto wake, sijui kumrusha hivi nini nini nini.
Mchezo.
So mzee alimwambia honestly, hata kama hiyo ni mchezo bana, kwa sewage, na unaona hii ni mtaro ya sewage, mtaro kubwa katikati ya Kisumu County. Si ucheze na mtoto hata kwa nyumba ama nini. Ay, kumbe ni yake na ilikuwa ni kunirusha mimi nisahaulike hivyo kabisa, kwa sababu huyu mzee alikuwa ananipenda, naona. Yeye alikuwa anapenda tu ule sistangu mdogo mwenye yeye mwenyewe alizaa. So hiyo ilienda hivyo akashindwa. So by the time tulienda kubadilisha nyumba tukiwa nini ushago, alisindikiza mom kwenda kubadilisha nyumba. Kawaida ya Wajaluo, kuna nyumba inaitwa Simba. Then Simba ni ile nyumba ya kwanza unajenga kwa boma yenu, then unakuja unabadilisha inakuwa ingine, ndio sasa uende utoke nje upige boma.
Simba.
So venye tulibadilisha nyumba, yeye akatangulia kwenda Kisumu, ni kurudi town na kasole yake ya boda boda. Si tukamfuata after one week. Kufika kwa nyumba tulipata kuna mwanamke mwingine kwa nyumba, mwanamke yuko kitandani and mama alimuuliza, what's the need of doing this? What's the need of all this yani? Yeah, vipi nakwaje mwanamke mwingine kitandani mwetu bana? Na to make the matter worse, amejifunga na leso yangu, kumaanisha akitoa hiyo leso ako uchi. Kwani nini kinaendelea? Buda aliambia mama that mimi nimeona nianze life poa. Siwezi kaa na demu mwenye amechapa, mwanamke mwenye amechapa, plus siwezi lea mtoto mwenye si wangu, sina shamba yenye nitampea. Huyu kijana mimi sikumzaa. Hata kama ni sister yangu, najua msichana naye ataoleka. Msichana yeye hata haina shida, unaweza enda ulee msichana, lakini kijana sina shamba yenye nitampea. So kumaanisha ndoa yetu imeharibika. Wewe panga vitu zako, utoke kwa hii nyumba. Wewe beba chochote ambacho ni chako, utoke tu kwa hii nyumba kabisa. Mom did it. Mama alipack tu vitu zake akidondokwa na machozi, akiimagine hakuwa na la kufanya kwa sababu mimi ni mzigo wake na angenitupa.
Angekutupa.
Angenitupa ati juu sababu ya ndoa. Aliona heri akufe na mimi. Actually when mama alitoka karibu kwao Kisumu town kona mbaya, ilikuwa saa 6 usiku bana. Saa 6 usiku tukafika huko and akaelezea mamake kila kitu na mamake akatukaribisha, akatuambia ni sawa, ni kwangu ulitoka na ni kwangu umerudi, sikukufukuza, nimekukaribisha venye ulitoka. Then after 2 years bana, mama akaugua akaaga. Lakini chenye iliniuma ile wakati ambao alikuwa anaaga, kuna mambo ambayo alituacha nayo, yani ile kuscream. Unajua sisi tulishtukia tu usiku wa manane, shosha kuwa aliendanga nyumbani kwao, so tulibaki kwa nyumba Mimi, mamangu na sister yangu mdogo na sister ya mamangu, last born wao. So usiku wa manane tunasikia tu nini, katikati ya ndoto, katikati ya usingizi tunasikia tu mtu ana scream, ana scream, ni kama ananyongwa, ni kama ananyongwa, kumbe ni mum anapiga nduru. So kuamka tukawasha taa. Ilikuwa ni vibaya sana kuona mum, kutazama hivi mum akidedi, and the word that she left us with, alisema tu, "Nakufa naacha watoto wangu wakiteseka duniani hii. E Mungu, naomba wafungulie njia." Mambo kama hayo ilituma roho, lakini sasa tungefanyaje? Kwa hayo tu ndio mambo ambayo alisema ya mwisho, na mama akakata roho. Lakini nashukuru Mungu, Mungu ametusaidia sana, like amekuwa on our side. Shosh ametulea, tumekuwa wakubwa. Saa hii mimi ni mkubwa and I can't imagine that I'm doing such great things, such amazing things. I'm even becoming popular. A bastard child, a bastard, a bastard. Get this, a bastard, fatherless child is now becoming a popular person. This is an history.
You are already popular na unaendelea kuwa popular. Yani the popular is becoming more popular.
More popular.
Popular. Yes.
Popular, yeah.
Yeah, Rieng.
Yes. Huh? Actually, na appreciate sana, nashukuru tu Mungu cause enyewe ilikuwa gizani bana. Juu kama mzee hakuwa, hata singekuwa najulikana.
Ungekuwa unajulikana.
Mi singekuwa najulikana.
Ni ukweli.
Ningerushwa kwa hiyo sewage nikufe huko, unaona. But sasa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu ametufunika jinsi ambavyo kuku huwa anafunika vifaranga vyake kukiwapo na mvua, hivyo ndivyo Mungu ametufunika.
Yeah, so vifaranga wao.
Na saa hii tumekuwa wakubwa, sister yangu ni mkubwa, saa hii ako form 2 and I'm just struggling so hard nimpe tu brighter future, ni make happy, at least ni make the spirit of my mom to rest in eternal peace.
Kabisa.
Make too sure that nimefulfill ile ahadi yenye aliniacha akienda, because she told me to watch after my sister. Sitaki tu sister yangu apotee njia. Nimeweka tu kwa laini, that's all I, yani Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Kama uko hapa, we thank God.
We thank God.
Yeah. So guys, huyu jamaa anaenda kutrend, huyu jamaa anaenda mbali. Mi naweza waambia tu hata wazazi wapotee wote, ubaki na zero, my friend, never give up.
Never give up.
Keep on praying, keep on praying. Now you will be somewhere. So I promise you, before this year ends, I know God is going to do wonders.
Exactly.
Yeah, both onto you and us.
Honestly, he did.
Yeah, He did it.
God did it. Because venye nilipotezanga shosh last year, great grandmom, venye nilipoteza great grandmom last year, sister yangu hajakuwa akienda shule. Amekuwa kwa boma for all of last year. 1 year yote hajakuwa akienda shule. Kazi ni kuamka tu asubuhi aone venye wenzake wanaenda shule na kutoka tena nje jioni aone venye wenzake wanarudi, wamebeba bags, wameng'ara kwa uniform. Kazi yake ni kudondokwa tu na machozi bana, kuhuzunika, kujiuliza tu nitaenda shule kweli? But honestly, yesterday God showed me his miracle. Nilikuwa live TikTok and my fans walichanga. Right now I'm having 10,000 from my fans.
10,000.
Walinitolea 10,000 wakaniambia, "Take your sister back to school."
Na God did it.
God did it. Mimi hata nilikuwa najiuliza how am I going to do this bana?
Congratulations. Yeah. You remember I told you before this end, before the end month, utakuwa kitu imefanyika.
Nilikuwa live and yeah.
Hata kama si trending, something will happen.
Something enyewe nime appreciate sana. Guys, I really appreciate you for your endless support and love.
Yeah. Yeah.
And another thing, Janet Nyarjoluo, thank you so much for what you've ordered for me. This girl amenipea laptop yake. Amenisurprise, ameniambia, "I'm giving you my laptop ufanye na stuff zako."
Wow.
Na naiendea kesho.
Ni friend ama ni relative?
Ni friend.
Friend.
Very, very close.
Okay.
Very close, na Mungu akifungua njia, naona tu nimwekee ring kwa mkono.
Nyarnga.
Nyarjoluo.
Nyar Jaluo, eh?
Lakini it's a joke, but anyway, mdomo husema kile ambacho kiko kwa roho. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
So Mungu akubariki. More is coming, si ndio?
Yeah.
So unaweza ambia nini mafans wangu tumalize show?
Mimi nawaambia tu sana guys, keep on praying. Keep on praying. Guys, Mungu ni wa ajabu. Si lazima uone mkono ya Mwenyezi Mungu hivi kitoka mbinguni. No. God uses other people kukutoa kwa mashida zenye uko nazo. I can't just imagine that jana ametumia mafans kunipea school fees yenye mimi mwenyewe nilishindwa kuraise. Guys, tukue tu kwa Mwenyezi Mungu hapa. Tunajua mnafahamu mjue kitu kimoja, chochote uombeacho, kile ambacho unakiombea kiko njiani mwako na itakukujia.
Kiko njiani.
That's all I can tell you. Thank you so much.
Thank you so much guys. Let's meet in the next video.
Blessed.